Siwezi kutetea uovu. Ukifanywa na dada au ukifanywa na bosi, siwezi kutetea uovu. Nimeona baadhi ya watu wanasema inawezekana huyo dada hata hajaiba, basi tu amefungwa, kasingiziwa. Ni kwa sababu jamii yetu imekosa maadili ya kweli. Kwa sehemu kubwa ukiangalia kwenye social media inakupa picha mahali tulipo kama jamii kuhusu maadili ya kweli ambayo ni ya haki, ni ya upendo, ni ya uadilifu, ni ya uaminifu. Hayo maadili yanapotea, yanaonekana kama ni ushamba, yanaonekana kama ni vitu ambavyo havina maana wala havipewi uzito tena. Lakini watu wanapofanya maovu, basi wanaibuka watu ambao wanataka kutetea, kama kuona kama watu wanaonewa, kwamba kwa nini inawezekana kaonewa. Jana nimeelezea dada Karen jinsi ambavyo tumeweza kumpata na ushahidi, ushahidi kabisa kwamba yeye ndio amechukua zile hela. Ushahidi wa kwanza kwenye simu yake, kilichofanya yeye atiliwe mashaka kwa sababu alikuwa watu watatu waliohisiwa na huo wizi. Kilichofanya, kama wewe ndio unaangalia hii posti, naomba urudi kwenye posti hii ya tatu, rudi hii ya nyuma yake, alafu ya nyuma yake, hii ni ya tatu. Anza na ya picha ya Karen ili umuone dada jambazi mwenyewe, alafu nenda kwenye ile content niliyoongelea kwa ufupi, jinsi tukio lilivyotokea na sisi tulichokifanya na mpaka alivyofungwa miezi 6. Sasa hapa nataka kukazia tu kwa sababu kuna watu wanataka kupotosha kutokana na kwamba kwenye jamii yetu maadili ya kweli yamepotea, yanaendelea kupotea. Vitu ambavyo vinapewa promo, vitu ambavyo vinakumbatiwa ni vitu ambavyo ni vya uovu. Yaani watu wanatetea uovu zaidi kuliko ukweli. Okay, kwa maneno mengine naweza kusema shetani anapewa nafasi kubwa sana kuliko Mungu, kwa sababu mambo ya uongo, ya mambo ya wizi, mambo ya ukiona hata kuna dada mmoja akasema, yani huyo amechukua hela sijui amezipeleka wapi, mimi ningezichimbia. Yani yeye hicho ndio anaona, anakumbatia huo wizi. Yani yeye hajajali kwamba dada ameiba, kitendo cha wizi ni kibaya, yeye amesema ningezichimbia, ningezifukia. Kwa hiyo dada alishindwa kuzificha vizuri. Ndio hapo jamii yetu ilipo. Jamii yetu imefika sehemu mbaya sana ambako maadili ya kweli yamepotea. Yani na mimi kazi yangu, yale maadili ambayo yamepotea, yale ndio mimi ninaishi nayo, yale ndio mimi ninayakumbatia, maadili ya kweli. Kwa hiyo watakuja watu ambao wanaendekeza uongo, wanaendekeza wizi, wanaendekeza tabia mbaya zote. Okay? Mwingine akasema kuna dada alipita na mume wangu. Kwa hiyo dada anaona kutembea na mume wa mtu, yani ameenda kufanya kazi nyumbani kwa mtu, badala ya kufanya lilompeleka yeye ana focus kwenye kumtega mume wa mtu. Okay? Anataka ampate huyo mume wa mtu. Why? Kwa sababu anachotafuta yeye anaamini atafanikiwa kupitia huyo mume wa mtu. Nimewahi kusema kwenye video zangu, wanawake wanachotafuta ni maendeleo, lakini maendeleo tunayatafuta kwa namna ambayo sio sahihi. Kwa mfano dada Karen anatafuta maendeleo, lakini yeye ameshindwa kuvumilia, kuhimili kufanya kazi ya na kupata kile anachostahili, aendelee kujiboresha na apate aishi kulingana na ile kulingana yani na kipato chake. Okay? Kwa sababu ni dada ambaye yani ana vitu vingi vizuri vizuri ambavyo kiukweli yani huwezi kuamini kama huyu dada anafanya kazi za ndani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka vitu vizuri, anataka mambo makubwa, lakini hayuko tayari kwenda kwenye hatua zile za maendeleo za halali, hayuko tayari. Kwa hiyo yeye anapopata upenyo anaona bora aibe. Okay? Na hizo tabia sasa hapa kwetu hapana, hizo tabia za wizi tumeweka hadi kwenye mikataba yetu. Ukiiba tutakuchukulia hatua za kisheria, na sisi tutahakikisha umechukuliwa hatua za kisheria. Na ndio maana jana nikasema wadada mlioko makazini, huu ni mfano, yani mchukue kama mfano, mjifunze kutoka kwa dada Karen. Acha tamaa, hichi ni tamaa tu, ni tamaa tu. Unapotaka, unapoiba, unapochukua kitu cha mtu ni wizi, ni tamaa, ni tamaa inayokupelekea. Kwani usiridhike na mshahara wako? Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, picha tunayoendelea kuionyesha ni kwamba sasa hivi tunakumbatia maovu kuliko haki, tunamkumbatia shetani kuliko Mungu. Unaposema kwamba usikute tu amesingiziwa. Mimi nimeweka vizuri kabisa. Kwanza huyu dada bosi wake alimkamata akampeleka polisi na wenzake watatu. Polisi wamekaa nao siku 2. Hawakuweza kuona chochote kwa sababu labda alikuwa waliangalia tu simu za dada, labda amefutafuta vitu, okay? Kama yule bosi alivyomkagua dada, alivyogundua huyu simu yake mbona imefutwa sana vitu, kwa hiyo akawachukua wote watatu, lakini Akasema huyu ndo namtilia mashaka zaidi kwa sababu kuna namna, yani ukiangalia simu yake inaonyesha kama kuna kitu ili tukio atakuwa amelifanya yeye. Kwa hiyo na mapolisi hawakuona kitu. Alivyokuja kutuambia hicho kitu ofisini, wakati anakuja ofisini kwetu ameshafuta kesi polisi, amekuja ofisini kwetu kwa ajili ya kufanyaje, kumrudisha dada akiwa tayari yuko very disappointed. Sasa na sisi especially mimi sipendi, naelezea hapa kila siku, nataka muone my true color. Mnaongea maneno mengi hamnijui, mtanijua kadiri tunavyoendelea kuishi, Mungu akijalia uhai, mtanijua. You will know me very well kwa action zangu, kwa matendo yangu mtanijua. Na hilo ndio Biblia inasema, mtawajua sio kwa maneno yao, kwa matendo yao. Yule bosi alivyokuja hapa, alivyoongea, na kweli nikapata na mimi doubt, kwa nini amefuta vitu kwenye simu yake? Then na sisi tukaamua sasa kuingia deep, kwa sababu watu tunatofautiana level za matumizi ya simu. Okay, inawezekana polisi hawakuwa na utundu huo wa kuweza kuingia deep kwenye simu zaidi, lakini sisi tulivyozama kwenye simu yake vizuri sawa sawa, tukakuta ana Google kuhusu dola, dola zimeibiwa, alafu dada ana Google kuhusu dola. Unaweza kusema ni coincidence kwamba alikuwa na dola alikuwa ametoa wapi dola, alilipwa mshahara wa dola, aliokota dola, ilikuwaje? Yani dada tu from nowhere yeye agugo dola na bosi wake apoteze dola. Tukasema haiwezekani, inabidi huyu aulizwe vizuri. Kwa hiyo tukamrudisha polisi. Kumrudisha polisi tukamwambia dada, haiwezekani, yani lazima hizi hela wewe utakuwa unajua wewe zimeenda wapi, wewe ndio umechukua hizi hela, iweje? Mimi nikamwambia tu ushahidi tumeupata kwenye simu yako. Ndicho nilichomwambia kwa kweli, kwa confidence na conviction kabisa, nikijua huyu lazima ndio amehusika. Haiwezekani halipi mshahara wa dola, hawezi kuwa ameokota dola, dola za bosi wake zimepotea, huyu ndio mwizi. Okay? Kwa hiyo hili ikanipa confidence ya kumng'ang'ania. Kweli alirudisha hela. Wale mnaosema kwamba oh, inawezekana atakuwa amesingiziwa tu. Sasa hela alizitoa wapi? Hela zimerudi, japo zilikuwa zimeshatumika, sio ile 1,300 tena. Zimerudishwa milioni 2.5. Dada ametoa wapi milioni 2.5? Dada alikuwa analipwa 150,000. Alikujaga kwetu hapa kama traditional, dada analipwa 100,000. Ni dada kweli ambaye kwenye upande wa kazi hata bosi wake anamsifia kweli kweli. Tulivyoona utendaji wake wa kazi ni mzuri, tukampandisha daraja, akaanza kulipwa 150,000. Kwa sababu ni muda mrefu, sio sasa hivi. Sasa hivi traditional wote wanalipwa 150,000. Lakini yeye alikuja hapo kipindi cha nyuma ambapo sisi mshahara wa traditional ulikuwa 100,000. Kwa hiyo mara ya kwanza tukampa kazi ya 100,000, lakini alipofanya vizuri na tukaona utendaji wake, na hata kwetu sisi tumekaa naye hapa tumeuona, alikuwa anapika chapati za hatari. Yani ni dada ambaye kwenye kazi amenyooka, yuko vizuri, lakini tabia imemwangusha. Kwa hiyo bwana tukamwambia inabidi hizi hela urudishe, muombe bosi wako radhi, rudisha hela. Akarudisha kiasi. Kwa hiyo huwezi kusema amesingiziwa. Haya, ilikuwaje milioni 2.5 kazitoa wapi? Dada ambaye analipwa 150,000 kazini amekaa miezi 5, huku alikokuwa anafanya kazi traditional hakumaliza mwaka. Hakumaliza mwaka, kulikuwa tu kuna changamoto, lakini sio za wizi. Changamoto tu bosi wake alisema huyu dada mbona kama ana kauongo fulani, yani kuna sijui nini kilitokea, akasema muongo. Alisema mamake mgonjwa, okay? Akasema yuko Muhimbili, akamuomba bosi wake hela sijui 200,000. Bosi wake akamwambia nitakupa hela, lakini mama yuko wodi gani? Akaanza kurukaruka. Si unajua sasa ukishasema uongo. Ameulizwa mama yuko wodi gani? Oh, sijui mara sijui kafanyaje, mara kashatoka, mara nini. Yaani kukawa kuna namna bosi wake akakosa imani naye, akasema hapana, huyu dada hapana. Alipokuja tukamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Oh, kweli sijui mama alikuwa sijui amefanyaje, kujitetea hakosi. Haya. Kwa alikuwa kosa la hivyo ambalo direct linaonyesha labda huyu mtu ni nini. Unaweza ukasema okay, anyway labda kweli mama yake amefanyaje, alikuwa hospitali ghafla katoka. Lakini yani kukawa kuna hivyo vimashaka. Tukampangia kazi sehemu nyingine, tukamuonya, tukamwambia tabia za uongo acha, acha uongo. Kwa hiyo tukampangia hiyo sehemu, ndio ameenda kufanya kazi ana miezi 5. Hawezi kuwa na hizo milioni 2,500,000. Na unajua alisema, yani akaanza kurukaruka, mambo ni mengi. Nachotaka kusema jamii yetu inakumbatia uovu, ndio maana ni rahisi kwanza kutetea vitu vya uongo ambavyo viko wazi vinaonekana, lakini bado utasema inawezekana amesingiziwa. Amesingiziwa wapi? Huyu dada hajasingiziwa, alimuibia bosi wake na pesa alizirudisha kiasi. Lakini kwa tabia hiyo mimi binafsi nilitamani afungwe kwa sababu iwe fundisho kwake, kwa sababu usipofunzwa na mama yako utafunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo iwe fundisho kwake, lakini kwa wadada wanaokuja hapa, jamani, waseme kwa Joyce Kiria, kama hujanyooka usiende. Na hicho ndicho nachotaka, message yangu kubwa iende kwa wadada wanaokuja hapa. Nimewatengenezea hii platform, inawasaidia na imewasaidia maelfu ya wadada na familia nyingi wanapata wasaidizi. But lazima tuende na maadili ya kimungu ambayo ni haki, uaminifu, uadilifu kazini. Kama unakona kona, my friend, hapa usije. Usije kabisa. Nilisema situmikii hela, namtumikia Mungu. Period.